Bado tuko kwa Mkapa na sasa hivi mpira umeshamalizika, dakika 90 zimemalizika na Simba wamebuka kidedea baada ya kufunga magoli 2-0 timu ya APR kutokea kule Rwanda. Hapa niko na shabiki, lakini ni shabiki wa Young Africa. Mambo?
Fresh, vipi hali?
Salamu, unaitwa nani?
E bana, kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, mzee wa fakti. Ya, shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga, bingwa mara 31 mpaka la msimu ujao tunachukua ni sisi tu. Nataka nikwambie kitu kimoja dadangu. Kwa mwana Simba yoyote aliyekosha shughuli ya leo asije kuulaumu uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba umefanya kazi nzuri, umesajili vizuri na leo Simba Sport Club imecheza vizuri. Leo hii ndio sherehe yao. Hawana sherehe yoyote msimu huu tofauti na ya leo. Kwa mwana Simba yoyote aliyekosa sherehe ya leo, hakuna sherehe nyingine tofauti na sherehe ya leo. Mpaka msimu wa 25 26 ndio tutakuwa na sherehe nyingine ya Simba Day, kwa sababu ligi kuu ni ya Yanga, CRDB ni ya Yanga. Sisi ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030, na saizi ameshakuja mtu mwenyewe, mtu wa fitina, Haji Eli Bugatti Manara. Ndugu zangu, hakuna kulala, ni mchaka mchaka chinja. Shughuli ya watoto huwa haifanyaje? Huwa haikeshi. Leo tumekuja hapa kufagia, kutoa nuksi, kutoa mikosi ya Mukwala. Guys, tuliwaambia bora mumwache Jobe kuliko Mukwala. Leo Mukwala hapa amekuja kuudhalilisha uwanja wa Benjamin Mkapa, anakosa penalty ya wazi. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, tumekuja kufanyaje? Kutoa nuksi. Tumekuja kutoa nini? Mikosi yote tunatoa, tunafagia huu uwanja kesho. Leo nashukuru Sanda zimekuja kusafisha vile viti. Vile viti tangu msimu uliopita havijasafishwa. Vile viti vilikuwa na vumbi. Leo masanda hapa, zile sanda zao zimesafisha vile viti, 90% viko safi. Tumesafisha sehemu ya Engineer Hersi. Kwa sasa hizi naenda kutoa nini? Nuksi na mikosi. Full stop. Sema nao.
Kuelekea siku ya wananchi kesho, unaonaje kesho? Kesho itakuwa ni siku aina gani kwa mashabiki wa Young Africa?
Dada yangu, ile inaitwa Alpha na Omega. Leo ni kitchen party, kesho ndo harusi yenyewe. Umeshanielewa? Ile ni Alpha na Omega na so far so good. Yani kinachonipa moyo, nimetoka Makete, nimemfuata Haji Sunday Manara. Yule ndo mtu aliyenihamisha kutoka Azamu nikawa shabiki wa Yanga. Kwa kesho nakuja hapa mapema. Umeshanielewa? Nakuja kumwangalia Haji Sunday Manara peke yake. Yani aliyesababisha nije hapa ni Haji Sunday Manara. Kwa kesho ndugu zangu, hapa kwa Mkapa tunaomba, sio tunaomba, mpaka saa hizi sold out. Na kesho hapa tunaenda kuonyesha wachezaji unavyokuwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Zelo Locomotive Fendi, unavyokuwa na Jini Otos Baleke jitu mwitu msitu namba 9 bora kutoka TP Mazembe, sio kwa bahati mbaya dadangu. Unavyokuwa na Prince Mpumelelo Dube namba 9 bora, amefunga South Africa, anafunga Tanzania. Unavyokuwa na mtu Stephane Aziz Ki amekomba tuzo 4 peke yake, tumekomba tuzo kila aina ya tuzo. Tumempa Mohamed Hussein kwenye kikosi bora na Mgunda kwenye kikosi cha wanawake. Tunavyosema Yanga ni bingwa mara 31, si kwa bahati mbaya dadangu, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Kwa mwana Simba yote aliyekosa leo ni Alpha na Omega mpaka 2025 26. Kwa msimu huu sherehe yao kusha habari yao leo. Wanaume kesho hapa, yani leo tunakesha, hakuna simbilisi, hakuna dunduka, hakuna kola kubakia hapa. Tunasafisha uchafu wote, masanda yote toa nje. Hapa leo huu uwanja uko chini ya ulinzi wa mababe. Sisi hapa tunatawala. Yanga Afrika bingwa mara 31, Taita Kefa Chengula for Market of London, Manara TV, saruti.
Shukran sana. Huyo ni shabiki wa Young Africa ambaye yeye anasema kwamba amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kusafisha uwanja ili kesho basi kuelekea kilele cha wiki ya wananchi, wananchi wakija wakute uwanja uko safi kabisa, barabara sawia.